Mwanangu, nimeangukia kasi. Nimeangukia kasi ya polisi. Wi. Angalia vile nimeng'ara. Hey, hey. Kasi bwana, nimeangukia kasi leo sasa. Sitakaa bweke bwana. Okay. Ngoja kwanza mjulishe Mheshimiwa Ruto kwamba amenitafutia kasi na nimepata kasi. Angalia anachunga mahali eh? Inapita stima juu. Eh? Boma ya minister. Halo Mheshimiwa Ruto. Jambo sa. Sasa mkubwa, nimepata kasi bwana Mheshimiwa Ruto. Lakini sasa ile kasi nimepata bwana mkubwa, wameniweka mbali sana. Wameniweka Mandera. Wameniweka Mandera. Oh, niko Mandera, niko Mandera. Saa hii niko hali ya Mandera nachunga mpaka ya Somalia na Kenya. Alafu tena bwana mheshimiwa, naomba nitetee sababu hananipa niende nichunge terrorist na rungu badala nipe bunduki bwana mheshimiwa. Ofisa mzima ya Kenya Police wananipa nachunga na rungu mkubwa bwana mheshimiwa. Mheshimiwa, sasa nimepata kazi nashukuru. Niko kazini saa hii. Nachunga boma ya minister Ali Abdi. Ndio sasa niko kwake nafanya ulinzi hapa kidogo. Lakini bana mheshimiwa, naomba uangalie pande ya bunduki at least nipate hata bunduki mheshimiwa. Yes sir. Nashukuru sana mheshimiwa, nimepata kazi. Okay, we nimeongea na mheshimiwa Ruto. Ameniambia leo saa 8 ya usiku ndege inakuja hapa na inaletea silaha ya kazi. Lakini mheshimiwa si ameshaambiwa kwamba yeye ndio atakuwa rais ya Kenya, si ndio? Kwanza nimpigie salute. Naona ndege inapita juu sa si ashaapishwa ama ashatangazwa kwamba yeye ndio mheshimiwa rais. Lakini sasa shida ni moja. Ngoja tena nimpigie. Halo mheshimiwa. Sasa bwana mheshimiwa, sasa ile tena inanishangaza mheshimiwa. Eti baisikeli ile ndogo kabisa ndio naenda naye kilomita 12 mheshimiwa. Napewa baisikeli ndio nasafiri naye mheshimiwa. Badala ofisa asafirishwa na gari, anasafirishwa anaambiwa aendesha baisikeli. Tena ile baisikeli ndogo hata haina gia mheshimiwa. Haina gia. Hata haina gia, haina engine, hata haijawekwa engine. Mheshimiwa, kwa mlima nang'ang'ana kabisa ni kama narudi training ya kurutu. Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa. Hai. Nimestaki leo polisi. Leo nimestaki OCS kwa sababu ananidhulumu. Sasa ofisa kama mimi baisikeli. Alafu tena kuna kama mtoto kameniahidi. Mheshimiwa Ruto tu akitangaza kwamba yeye ndio mshindi, ananiangushia mzigo. Hey, kamzigo hii ni kazuri. Ngoja nione si muofisa bwana. Huko tuko kiganjo. Tuko kiganjo bwana, na hii kiganjo hii inafaa tuwe na kakitu tu karibu karibu. Eh. Hai.
He, kwani umepata kazi?
Nimepata kazi my dear. Mambo vipi?
Wa, poa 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 poa.
Eh. Haki ya Mungu, nimeangukia mtoto kama ofisa wa polisi.
Vyema, ni poa.
Eh, mambo vipi? Hali ya masiku?
Nzuri sana labda yako.
Okay, karibu sana, karibu na ofisi.
Aha.
Sasa my dear, naomba keti.
Mm.
Naomba keti tafadhali, mtoto mzuri.
Nimeshukuru.
Bana, nimekungoja sana kwa hamu na gamu.
Aha.
Najua tuliahidiana.
Ndio nilikuahidi.
Mheshimiwa Ruto amenitafutia kazi, ndio hii kazi ya polisi imeshaangukia.
Ndio.
Angali niko mbali, ina wasiwasi.
Ndio.
Lakini bana mtoto tulikuwa tumeahidiana.
Ni ukweli nilikuahidi.
Akikalia tu ama akitangazwa tu napata kamzigo.
Lakini wewe kwani hujui ama niko shule bado?
Uko shule?
Niko shule bado nasoma nilikuahidi. Sasa unaona hiyo mambo yenye nimekuahidi. Itabidi ungoje nimalize chuo kikuu fanye mambo za starehe.
Hey, my dear, sasa yani mimi ofisa mzima naona nimeangukia paka nimeangukia kamzigo, kumbe maskini ya Mungu naanguka patupu. Mama yangu. Sasa bwana mtoto, hii chuo kikuu utamaliza lini jamani?
Ndio.
Maskini ya Mungu kweli naumia kweli. Hey.
Namaliza 2030 utavumilia?
23.
Ndio.
Okay, sasa mtoto haina katatizo bwana. Mimi nitasubiria mpaka umalize chuo kikuu, sawa eh?
Ndio.
Lakini mtoto nilikuwa nimekulafu, mpaka nilikuwa nimepiga mahesabu nimeangukia kasi. Sasa sababu nimeangukia kasi. Leo naye leo nimeangukia kasi ya polisi, nikajua leo nasikia vizuri. Kumbe sasa hakuna.
Okay, sawa my dear bwana, na kurespect. Soma kwanza umalize, okay?
Ndio, nashukuru.
Haya, bwana nakulafu. Okay. He, haki ya Mungu. Okay.